Kwingineko, Naibu Rais Rigathi Gachagua amewasifu maafisa wa ununuzi akisema wengi ni wataalamu wenye bidii na waadilifu wanaohitaji kuheshimiwa. Akizungumza wakati wa mazungumzo ya pili ya ununuzi na ugavi katika mkahawa mmoja mjini Mombasa, Gachagua aliongeza kuwa 5% ya wataalamu hao tu ndio wabaya. Hata hivyo, aliwataka maafisa wa ununuzi kuheshimu taaluma hiyo kwa kufichua na kukabiliana na baadhi ya waliooza miongoni mwao.
The number one priority for this administration is improving the lives of Kenyans. And as I earlier intimated, we all have a role to play in order to deliver this administration's visions.
Procurement set aside for women, youth, and people with disability has been abused under your watch. There is a lot of conniving. People register companies, they use women, but the women are nowhere. And you know, you are actually the ones who advise them what to do yourselves. You get young people, you register them as youth, but the people who are doing business are not the youth. You get people with disability, you ask them to register companies on your behalf, you do business so that you benefit from the priority that has been given for those groups. I want to appeal to your conscience as Kenyans, as parents, as responsible people, to allow this group an opportunity to do business.